Huyo binti alibakwa na kuingiliwa kinyume cha maumbile, na ndio baadaye muhusika alichukua hatua ya kujaribu kumnyonga na kumjeruhi kwa visu.
Nilimchukua tarehe 22 mwezi wa pili, nikampokea stendi, nikampeleka nyumbani kwangu, akawa ananiangalizia mtoto wangu. Nimeishi naye kama sio kama msichana wa kazi, nimeishi naye kama mdogo wangu, maana kijana ni mtoto wa dada yangu upande wa mamangu mkubwa. Taarifa za kifo chake mimi mwenyewe ndo nilimshuhudia kati amefariki, maana nilimkuta katika hali mbaya nyuma ya nyumba yangu, nikamkimbiza hospitali bila mafanikio. Kwanza baada ya kutokufika hospitali tulipitia polisi tukapewa MP3, nikamkimbiza Mount Meru. Mount Meru tumefika tu pale akafia pale emergency.
Mwili wake ulikuta ukiwa na majeraha yoyote?
Mwili wake ulikuwa na majeraha, amevimba uso, ametobolewa shingoni, na pia katika uso alikuwa anajeruhi kama amepigwa panga. Miaka 16. Ndio. Hajawahi kuniambia kama ana mahusiano naye, kwa sababu kila anayemtongoza hata wakati anaenda kuchota maji huwa ananiambia bana, kuna dereva tu ananifuatilia, huwa ananiambia nifichagi chochote. Pia habari ya mahusiano, hana mahusiano naye, maana ni mgeni kwanza yenyewe, hata huyo kijana ashindagi nyumbani. Yaani kama binti alivyokuwepo ni siku 2-3 ameshinda pale nyumbani huyu binti akiwepo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Samuel Sanare Laiza, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nambere katika kijiji cha Sokontu, kata ya Sokontu. Mimi ninachofahamu ni kwamba nilipata hilo tukio mida ya saa 3:30 kuelekea saa 4 za asubuhi jana Jumapili. Baada ya kupata taarifa hizo nilifika eneo la tukio, ndiko nilivyoelezwa kwamba muhusika yasadikika ili tukio lilitoka saa 10 jioni, sababu muhusika alikuja patikana mida saa 2 usiku. Huyo binti alikuwa anafanya kazi kwenye kitongoji changu cha Nambere kwa binti anayeitwa Dogo Musika. Alikuwa anafanya kazi za ndani, na huyo binti kufika ni ana muda mrefu, ni ana muda kama wa siku 10 tu. Sasa ni kwamba ile tukio lilitokea kwenye nyumba ya familia. Nikisema nyumba ya familia kwa sababu muhusika aliyefanya tukio hili ni wa familia hiyo hiyo. Kwa hiyo nilivyopewa hizo taarifa, kitu cha kwanza nilifika pale na kupata taarifa, na baadaye nilitoa ushirikiano kwa jeshi la polisi mpaka alivyokamatwa yule bwana akiwa kwenye maeneo yake ya kazi stendi kubwa ya Arusha. Kwa kweli huyo binti alibakwa na kuingiliwa kinyume cha maumbile, na ndio baadaye muhusika alichukua hatua ya kujaribu kumnyonga na kumjeruhi kwa visu, yani vitu vyenye ncha kali, kwa kumtoboa koromeo la koo ambalo ndilo lililomsababisha umauti wa binti huyo. Kwa muhusika kama mwajiri wake hakukuwa na tatizo lolote nyumbani, ila nadhani huyo kijana kwa sababu anatumia madawa kulevya ndicho kilichomsababisha yeye kwenda kumbaka, na baada ya kumbaka na kumlawiti, nadhani aliona namna mazingira ya kupoteza ushahidi ndio ikamsababisha yeye kumjeruhi na kumuua marehemu.
Abdullahi aliyefariki ni mdogo wangu, mtoto wa baba mdogo. Sisi tulipigiwa simu tukasikia amepata matatizo. Yupo huko siku naitwaje huko juu huko. Sipajua hapo Arusha. Eliboro unapajua sio Eliboro. Tukapigiwa simu na ndugu yangu mmoja hivi kutoka nyumbani akasema bana kuna tatizo limetokea. Nimepigiwa simu saa 8 usiku sijapokea. Tukakuta ameuawa kikatili na sikia jamaa kitu aliyofanya alimbaka. Alivyomaliza kumbaka akamuua, akamchoma macho na alimnyonga. Sasa akawa nasikia anamvuruta huko, watu wanavyosema anamvuruta kumtoa ndani, akachoma na nguo zake za ndani na begi lake ili ule tajiri yake anapokuja. Ni mauaji kikatili sana. Naomba tu serikali isipambane na watu wa design hii, isijirudie kila saa. Uipambane watu ambao design hii kabisa.
So najirudia kila siku, kila siku, kila siku Arusha, kila siku Arusha, matukio kama haya, watu wanauawa kikatili. Serikali si ipo, ipambane nao.
Yaani mimi nimepigiwa simu, mimi naitwa Hamisi Rashidi. Kwa hiyo mimi nilipata taarifa kutokea kijijini, nilipigiwa simu mida ilikuwa saa 6 usiku, ndo nikawa nimetoka nyumbani, ndo nikawa nimekuja huko nani Mount Meru. Baada ya kuja ndo tukaambiwa kwamba una ndugu yenu ni 1 2 3 amepata ajali, ameuliwa. Ndo tukaja huko Mount Meru ndo tukatulia huko. Yaani mtoto wa bi mkubwa.